Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameanza kuunda serikali yake. Hata hivyo, bado ni siri kubwa kuhusu nani atateuliwa kwenye nyadhifa za juu. Imeenea kwamba meya wa zamani wa New York Rudy Giuliani huenda akawa waziri wa mambo ya nje. Mshirika wa karibu wa Trump Ben Carson amekataa uteuzi wowote.
Sits there and considers things very carefully. You
Rais Barack Obama anaendelea na ziara yake barani Ulaya na leo hii anazuru Ujerumani. Anajaribu kushawishi mataifa kwamba rais mteule Trump ataendeleza mahusiano ya kimataifa. Akiwa nchini Ugiriki, ameonya kuhusu kuibuka kwa ubaguzi wa kimataifa. Ameahidi kuendelea kuisaidia Ugiriki kiuchumi. Mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi unaofanyika mjini Marrakesh unaendelea. Unajadili mikakati ya kutekeleza mkataba wa Paris unaolenga kupunguza gesi chafu na ongezeko la joto duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry amesema nchi yake itaendelea kuunga mkono mkataba huo kwa faida ya vizazi vijavyo. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu kitisho cha njaa kaskazini mashariki mwa Nigeria. Kiasi ya watoto 400,000 wanakabiliwa na upungufu wa lishe huku 75,000 kati yao wakiwa katika hali mbaya. UN imesema hatua za dharura zinahitajika kuchukuliwa. Jeshi la Uganda limeeleza kuhusu kashfa ya silaha ya thamani ya euro milioni 10. Msemaji wa jeshi Kanali Ankunda amesema watu wawili wanashikiliwa na miongoni mwao ni ndugu ya Rais Museveni, Salim Saleh ama Kapteni Muhoozi. Walitapeli kampuni ya Poland wakiwaahidi kushinda zabuni ya vifaa vya kujikinga.